Hatua ya Rais William Samoei Ruto kutangaza kwamba wafanyakazi wote wa serikali kuu watakuwa wanakatwa 3% ya mishahara yao kwa kila mwezi na pesa hizo kuelekezwa kwa hazina ya serikali kujenga nyumba za bei nafuu imeweza kupingwa vikali na wafanyakazi wa aina mbalimbali hapa nchini, saa chache baada ya kuweza kuitangaza hatua hiyo kanisani mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023 siku ya Jumapili upande wa Donholm, Nairobi. Kikosi cha hivi punde cha walinzi cha KDF kimeweza kujitokeza chini ya shirika lao la akiba na kuweza kuikomoa hatua hiyo ya Rais William Samoei Ruto kujichukulia maamuzi bila ya kuweza kuwashirikisha Wakenya wote kabla ya kuweza kufikia jawabu mwafaka. Kikosi hicho kubwa hapa nchini kinacholinda mipaka pamoja na kuweza kuleta utulivu mahala ambapo hapana amani, wameweza kusema nyumba hizo za bei nafuu kwa upande wao hazitaweza kuwafaidi, kwani wapo kazini usiku na mchana na wakati mwingine wanahamishwa kila msimu kutoka pande moja kuelekea sehemu nyingine. Bwana Ruto alitangaza hilo mnamo siku ya Jumapili tarehe 22 kwamba ni lazima kwa kila mfanyakazi hapa nchini kuja kukatwa mshahara wao ili kujazia akiba ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu, kuja kuwafaidi wa Kenya kwa kuweza kununua nyumba hizo kwa bei ya jioni. Ruto analeta agizo hilo baada ya mwaka uliopita mwaka 2022 mwezi wa 12 kupitisha kwamba Wakenya wote hapa nchini wanaofanya kazi iwe serikalini au kwa makampuni kukatwa 20% ya mishahara yao ili pesa hizo ziweze kuelekezwa kwa akiba ya uzeeni, yaani NSSF, badala ya shilingi 200 ambazo wao hukatwa kila mwisho wa mwezi. Na akaweza kusema iwapo Mkenya ataweza kucontribute shilingi 2000 kwa kila mwezi aweze kufanya kazi kwa miaka 20, atakuwa amejiwekezea pesa nyingi.